Yo, mambo vipi bana? Kama ndo kwanza unakutana na YouTube channel ya Gami DTZ, naomba usubscribe hapo chini. Hapo unakutana na mambo mbalimbali, na leo kama kawa ni mwendelezo wa tutorial jinsi ya kuiboresha sauti yako na kuipa thamani sauti yako isikike vizuri, lakini pia unakuta umepata deal la tangazo au unatengeneza kipindi chako au unatengeneza jingle ya DJ au drop yoyote ile, jinsi ambavyo unaweza ukaipa thamani sauti yako ikakaa vizuri na ikasound vizuri. Mfano, kuna tangazo nieneza hapa linaitwa Milki, hawa ni watu wa maziwa, wanadili na masuala ya maziwa au vibana. Tutaichukua sauti yetu tunaweka hapa kwenye Adobe. Hii ni sauti ambayo tayari nimesha irekodi au vibana, nimesha irekodi. Kwa hiyo kilichobaki ni kuedit then kuanza kuapply effect ambazo zitaifanya sauti ikae sawa kama unavyoona hivi. Ukishika hapa manake nataka kuzoom ili kuona vizuri, na zoom hapa, au sio bwana? Kwa unakuta kuna uchafu lakini pia kuna material moja kwa moja. Ukisikiza kama huku mwanzo
Kingo, mama Kingo,
umeona tuko tunacheza cheza kati tuna set mic ili tupate kitu kizuri. Kwa hiyo nikiweka hii kasa hapa nikavuta huku na kuwa na delete uchafu, au sio bwana? Kwa hiyo wakati tunatengeneza tumepitia mambo mengi mengi sana mpaka kupata kitu.
umepoa hivyo. Mmeo nimerudi, hata kunipokea hamna. Ah, acha tu. Sema hapo, sema acha tu.
Ah, acha tu mme wangu.
Yes. Hapo umeua.
Hivyo.
Umeona bana, kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo sasa wewe unatakiwa kwanza kuedit kwanza, utoe ule uchafu uchafu kama hivi. Nasikiliza hapa.
Waifu, mbona umepoa hivyo? Mmeo nimerudi, hata kunipokea hamna.
Nasikiliza hii hapa.
Mama Kingo, mbona umenuna hivi? Mmeo nimerudi, hata kunipokea hamna.
Unagundua kwamba tukitumia Mama Kingo inaleta kitu fulani hivi. Kwa hiyo hii ya wife inabidi itoke, abaki Mama Kingo mpaka pale ambapo unaona unapata kitu chake.
Ah, acha tu mme wangu. Acha tu Mungu wangu, hebu nijiangalie huku.
Yani hapa ilikaa sawa.
Ah, acha tu mme wangu kwa aliyotukuta.
Sasa ninachofanya na edit natoa uchafu nini, alafu nikishamaliza kutoa uchafu nitarudi kwa ajili ya kuanza ku apply effect ili uone jinsi ambavyo sauti zitakaa sawa na vitu kama hizo hapo, au si? Bana, nimerudi tena nikiwa nimesha edit sauti yangu na sauti imekaa sawa kabisa kuanzia kwangu mpaka kwa yule dada ambaye nilikuwa namtumia. Hebu sikiliza hii ambayo hatuja apply effect yoyote, haina effect yoyote.
Mama Kingo, mbona umenuna hivi? Mmeo nimerudi, hata kunipokea hamna.
Ah, acha tu mme wangu kwa aliyotukuta.
Nini tena mke wangu?
Aya maziwa uliomzoesha mwanao jana yametutokea puani.
Kwa nini?
Jana mwanao amelilia maziwa, ikabidi nimpigie boda aniletee, ila maziwa aloniletea aisee, hatujalala, matumbo ni yanatuuma, tumeendesha usiku kucha, ndio maana ni tumeregea, tuna hata hamu hapa.
Mimi waletea maziwa ya Kensi.
Kensi?
Ndiyo, Kens Milk Njombe. Hawa ni wazalishaji na wauzaji wa maziwa.
Ukisikiliza hii sauti unakuta kuna sauti ambazo zipo juu, kuna sauti zipo chini. Yaani sauti zingine zimeenda juu, sauti zingine ziko chini. Achana na sauti hizi za mbele ambazo huku nimeongea mimi moja kwa moja, unaona kabisa imekata kabisa kwenye DB hii hapa, au sio bwana? Kwa hiyo tunachoanza kufanya, unasikiliza sauti yako, unaweza kuanza kwa ku EQ, ku equalize au kaanza na compressor. Mfano mimi sauti hii nataka nianze na kucompress. Kwenye compressor inachofanya hizi sauti za juu inazishusha na sauti za chini inazipandisha ili kuweka usawa, yani zikae katika level moja au vibana, ndo kazi ya compressor. Na nitatumia compressor ya Adobe Audition humu ili tuelewane vizuri, na EQ nitatumia humu kwenye Adobe, japo unaweza kutumia za plugin nyingine tu. Mfano kama mimi unavyoangalia hapa kwenye VST nina vitu vingi, kuna hawa FabFilter, nina iZotope, nina Waves, japo kuna kampuni nyingine pia ambazo wanatoa Haya ma plug ya effects na vitu kama hizo hapo. Kwa hiyo hata huku unaona kama hivi kuna makompressor kibao tu ambayo unaweza kutumia, lakini nataka nikuonyeshe tu jinsi ambavyo naweza nikatumia compressor za humu kwenye Adobe. Na uzuri wa compressor ya Adobe ni tamu nzuri sana, yani iko fresh. Kwa hiyo unavyoanza ku apply effect unaangalia hivyo. Mfano tunaingia zetu hapa kwenye effect, tunakuja kwenye amplitude and compressor. Nitatumia compressor hii hapa, dynamic compressor. Umeona bwana eh? Na ukishaingia kwenye hii dynamic compressor, labda nitaweka default kwa sababu kuna setting nishazifanya kwenye tangazo lililopita. Nitaweka default ili tuanze upya. Hii AutoGate inafanya kazi ya kutoa uchafu, noise na vitu kama hizo. Kwa hiyo sitoitumia saa hizi, lakini ninachotaka mimi ni compressor. Kwa hiyo nitaweka tiki hapa kwenye compressor. Ukishaweka tiki kwenye compressor, una play sauti kusikiliza.
Mama Kingo, mbona umenuna hivi? Mmeo nimerudi, hata kunipokea hamna.
Acha tu mme wangu kwa
Kwa compressor hii na sauti nyingi za mic zetu Tanzania, hata sauti pia sehemu nyingine, mara nyingi kwenye ratio huwa tunatumia tatu. Unaweka tatu, una play, unasikiliza ikiwa tatu.
aliyotukuta.
Nini tena mke wangu? Mama Kingo, mbona umenuna hivi? Mmeo nimerudi, hata kunipokea hamna.
Acha tu
Kwenye threshold unaweza kaacha hii 20, japo unaweza kupunguza pia. Mfano ikiwa 0, threshold inakuwa hivi,
mme wangu kwa aliyotukuta.
Mama Kingo, mbona umenuna hivi? Mmeo ni
haija apply chochote, yani sauti kama iko vile vile. Sasa wewe unasikiliza huku, mimi kama utakuwa na headphone nadhani utapata kitu kizuri zaidi. Ninapopandisha threshold utakuwa inakupatia matokeo ya nini ambacho kinaingia.
Mama Kingo, mbona umenuna hivi? Mmeo nimerudi, hata kunipokea hamna.
Acha tu mme wangu kwa aliyotukuta.
Nini tena mke wangu?
Haya maziwa uliomzoesha mwanao jana yametutokea puani.
Kwa nini?
Jana mwanao amelilia maziwa, ikabidi
Umeona imeshusha kabisa yani. Kwa hiyo ukiiboost kwa hapa iliposhusha kaja kuiboost inatoa ule uhalisia wa sauti. Kwa hiyo mara nyingi kama vile nikwambia unaacha tu kwenye dB ya 20 sio vibaya, au vibana kwenye ile dB ya 20 unaweza kaacha pale sio vibaya, lakini kwa hii mimi ambayo naisikiliza
nimpigie boda niletee, ila maziwa aloniletea aisee, hatujalala, matumbo ni yanatuuma tu.
naona kwenye 15 au 16 kwa vizuri. Kwa hiyo unaweza ka double click hapa kwenye namba ikakuletea uandike, ukafuta hii nikaandika labda 16 alafu na enter, inakuwa tayari imesha apply kile ambacho ulikuwa unakitaka.
Mama Kingo, mbona umenuna hivi? Mmeo nimerudi,
Kwenye attack mara nyingi tunaacha hii attack, ni ile inashambulia effect ambayo unaitaka jinsi inavyoshambulia. Release ni kuachia. Kwa hiyo inaweza kataka ikaataki kwa haraka ambayo ni 1 minute, lakini kwenye ku release nataka i release faster, ina i release kwa taratibu, labda nikaweka hata 100 hii nayo sawa tu, unasikiliza.
hata kunipokea hamna.
Acha tu mme wangu kwa aliyotukuta.
Then nikaja kuipiga makeup. Hii makeup ni kama gain, inaongeza sauti. Kwa hiyo kwa hichi ambacho mimi nakisikiliza, unaona wave ziko hapa.
Nini tena mke wangu?
Haya maziwa
Kwa hiyo nataka niongeze sauti kidogo,
uliomzoesha mwanao jana yametutokea puani.
Kwa nini?
Jana mwanao amelilia maziwa, ikabidi nimpigie boda niletee, ila maziwa
labda tuweke 4. Kiweka 4 hapo, kasikiliza,
aloniletea aisee, hatujalala.
naona iko sawa au vibana. Kwa hiyo naweza nika apply effect yangu, utaona matokeo au mabadiliko kama hivi. Zile sauti za juu zimeshuka, sauti za chini zimepanda, sauti kama imekuwa ina ulevel fulani hivi, utaisikiliza.
Mama Kingo, mbona umenuna hivi? Mmeo nimerudi, hata kunipokea.
Kwa hiyo hapa nakuja kuiweka equalizer. Equalizer pia nitatumia ya kwenye FabFilter Parametric Equalizer. Ukiingia kwenye filter hii ni ya umu kwenye Adobe, japo kuna equalizer pia ya FabFilter ambayo ni na uzuri ukijua kwenye Adobe na huku sehemu nyingine iko vile vile. Ngoja nikuonyeshe. Hii ni Parametric Equalizer. Kwa ifunguke hapo uione unavyoiona hivi. Tukiset default maana yake inakuwa hivi. Kiplay
Mama Kingo, mbona
na shake wave zake hapa. Na ukienda kwenye effect zingine ambazo sio za Adobe umezinunua huko unakuja kuziweka kwenye mashine yako, mfano kama hii our FabFilter na equalizer nzuri sana. Hii ni FabFilter ya 2019. Kuna FabFilter zingine ambazo Unaona tu imeandikwa Pro Q basi. Sasa hii Pro Q3 hao ni 2019, nzuri sana. Unaweza ukatafuta pia kwenye mitandao huko ukaipata. Umeona bwana, then ukaendelea kuitumia. Sasa nataka tu nikuonyeshe kwamba hazina utofauti sana, ukijua umejua, yani ukijua kule umejua. Kwa hiyo hii tukiweka default setting, maana yake na yenyewe inakuwa kama hivyo ilivyo. Umeona bwana, ukiplay wave zina play vile vile, lakini kwa sababu wewe najua unaweza ukatafuta Adobe Audition ukawa hujapata hizi nyingine, hizi effect hizi ama plug mengine, unaweza ukaingia kwenye filter and EQ, ukaja kwenye parametric EQ, then ukaingia kwenye hii tunakuja tunaweka default, au unaweza ukatumia pia hata hizi ambazo preset wao washakuwekea tayari, au vipi bana?
Nimerudi hata
Ukitaka sauti yako isound kwa namna gani vipi, unaweza kaweka tu hii. Mfano kama radio, old radio ukisikiliza,
Mama Kingo, mbona umenuna hivi? Mmeo nimerudi hata kunipokea hamna.
umeona bwana. Lakini mimi nataka tutengeneze kitu chetu, tuachane na settings za wazungu, au sio bwana? Kwa hiyo kwanza kwenye parametric EQ tunakata kwenye low. Low ni huku ambapo kuna ule ubezibezi fulani hivi. Kwa ule ubezi ubezi tunautoa, kwa sababu ukija kuplay kwenye mziki mzuri inakuwa kama uchafu hivi. Utagusa hapa kwenye HP, kigusa inakuwa tayari imeshakata, then una play, unakuwa unachagua kile ambacho unataka. Ukizidisha inatoa sauti, mfano
Acha tu mme wangu, kwa aliyotukuta.
Nini tena mke wangu?
umeona, inakuwa kama foni fulani hivi.
Haya maziwa uliomzoesha mwanao jana yametutokea puani.
Kwa hiyo tunakata kimtindo tu.
Kwa nini?
Jana mwanao
Namba, unakuta kuna namba zinasoma hapa. Kwa mfano mimi nataka nikate 50.
amelilia maziwa, ikabidi nimpigie boda aniletee,
50 uongo, nikate 60.
ila maziwa alioniletea aisee, hatujalala, matumbo ni yanatuuma, tumeendesha usiku
Umeona bwana? Kisha kata huku, kuna huku ni low, huku ni high. Nataka niamshe high kidogo. High ibustike kidogo, isiwe na uzito uzito fulani, iwe nyepesi kidogo. Kwa hiyo kwenye high unaweza kugusa kwenye hii H then ukapandisha, lakini uzuri huo umeplay huku unasikiliza.
kucha, ndio maana ni tumeregea, tuna hata hamu hapa.
Mimi waletea maziwa
Ukisikia unaona imeenda tu imepandisha pap, natakiwa ikunje fulani, unakagusa tu haka hapa. Inakunja hivyo ndio inakaa poa yani.
ya Kensi.
Kensi?
Ndiyo, Kens Milk Njombe. Hawa ni wazalishaji na wauzaji wa maziwa kama vile mtindi, yogati yenye ladha. Mama Kingo, mbona umenuna hivi? Mmeo nimerudi hata kunipokea hamna.
Unaona bwana, sasa kuna kitu kimeongezeka pia, tss, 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 zile CCC zimeongezeka, lakini sio case, tutazitoa. Unakuja huku nimekwambia ni low, huku ni high, lakini kuna mid. Mid hii hapa. Kwenye mid hapa ukipandisha sauti utazisikia.
Acha tu mme wangu, kwa aliyotukuta.
Shusha.
Nini tena mke wangu?
Haya maziwa uliomzoesha mwanao jana yametutokea puani.
Kwa nini?
Jana
Kwa hiyo kwenye hii mid tunakata ule ambao zinaumiza masikio zile. Mfano kwenye hii tatu naweka hapa 17 ili nikunje vizuri, au 15, alafu unanyenyua, unakuwa unasikiliza sauti. Sehemu ambayo inachoma tutashusha.
mwanao amelilia maziwa, ikabidi nimpigie boda aniletee, ila maziwa alioniletea aisee, hatujalala, matumbo ni yanatuuma, tumeendesha usiku kucha, ndio maana ni tumeregea, tuna hata hamu hapa.
Mimi waletea maziwa ya Kensi.
Kensi?
Ndiyo, Kens Milk Njombe.
Unakuta kuna ugubugubu fulani hivi, huu tunaushusha. Unaweka tu ndani yako hapo, unaishusha hivi pap, unakata yale masauti ambayo yanakuwa yanaumiza. Nitakuja kuelewesha vizuri pia kutumia parametric na effect zingine kwa siku nyingine. Kwa hiyo hapa nakuja pia naweka labda 15, natafuta sehemu nyingine ambayo inaumiza ili nishushe sauti ikae poa, au sio? Play na
Hawa ni wazalishaji na wauzaji wa maziwa kama vile mtindi, yogati yenye ladha ya vanila, plain na strawberry. Maziwa yao yanatengenezwa.
hapa kama inachoma choma hivi. Kwa hiyo kuchoma choma huku na kutoa huku. Weka zako hapo unashusha pap. Kwa sababu ya tutorial nadhani japo mwenyewe unaweza kaendelea zaidi kwa ajili ya kutafuta matokeo mazuri zaidi kwa muda nini hapo, nadhani itakuwa fresh na load kama hivyo, ukuta wave zimesheki, maana yake imesha apply, au sio?
Mama Kingo, mbona umenuna?
Kinachokuja kutokea sasa hapa, tunatoa zile C zile C T T zile zinachoma choma.
Kuna kitu kinaitwa de-esser na huku pia kipo. Ukija hapa kwenye amplitude kuna de-esser hii hapa, au pia unaweza ukaja kwenye multiband compressor pia ina de-esser pia, ambayo unaweza ukatoa hizo TTTT. Ukija kwenye preset hizi unaona kuna de-esser hii hapa, hii pia inatoa zile T na SS zile.
Mama Kingo, mbona umenuna hivi? Mmeo nimerudi, hata kunipokea hamna.
Acha tu mme wangu, kwa aliyotukuta.
Nini tena mke wangu?
Haya maziwa uliomzoesha mwanao jana yametutokea puani.
Kwa nini?
Kwa hiyo na apply ile maziwa zile sijui can't see, yani zinapungua fulani hivi.
Jana mwanao
Umeona bwana? Kwa unaweza ukatumia kule hapo, nime undo, nime control Z, au ukaja ukatumia tu design hii hapa ambayo iko nje kabisa hapa. Hii hapa uzuri ipo kabisa nje nje, na wamekuwekea preset tu, mnachagua female, male, nini nini. Na wakati mwingine unaweza ukachukua ya male ukaweka kwa female ikakubali, ya nini ukaweka huku ikakubali, au sio bwana? Kwa hiyo tunasikiliza
amelilia maziwa, ikabidi nimpigie boda aniletee.
ni sound poa, maziwa maziwa haijachoma sikio, au sio bwana? Kwa hapo sasa hizi naweza nika normalize. Kuja kwenye favorite hapo kuna normalize ambayo iko automatic tu hapo. Kisha install tu Adobe Audition CC utaikuta hapo. Normalize, sauti yetu inakuwa imepanda kwa kiasi hicho.
Mama Kingo, mbona umenuna hivi? Mmeo nimerudi, hata kunipokea hamna.
Acha tu mme wangu, kwa aliyotukuta.
Nini tena mke wangu?
Naona sauti iko fresh na sound vizuri, haina manjegeka mengine yoyote. Kwa hiyo effect hizo unaweza ukatumia tatu tu ukapata kitu kizuri, ukaweka EQ, ukaweka compressor, ukaweka de-esser kutoa zile TSSS zile nini, ukanormalize, basi ukawa ushamaliza kwa vitu vitatu tu au vinne ukawa umeshamaliza. Lakini unaweza hapa ukaendelea kuongeza vitu, labda ukaweka delay kama unataka, au ukaweka reverb hiyo ina mwangi mwangi fulani. Hapa ambapo tumefikia tunataka, lakini kwa mpaka hapa ambapo tumefikia tunaweza tukaja tu tukaweka beat, ambapo beat unakuja kuweka kwenye multitrack, unakuja zako huku kwenye multitrack, una right click kwenye sauti, uki right click hivi unakuja insert into multitrack. Ukipitia tutorial za nyuma nadhani mtanielewa vizuri, maana yake nishaelekeza jinsi ya kutumia hii. Unaandika project yako hapa, labda maziwa maziwa maziwa, au sio bwana? Alafu una okay. Hii project maziwa ilikuwa tayari. Kwa hiyo hapo tukisha okay, project yetu inafunguka, inatupeleka kwenye multi track ambako huko unaweza ukaingiza sauti nyingi zaidi. Hapa kwenye wave from ama edit view hapa ni moja tu, yani hapa hakuna mambo mengi sana, hapa ni moja tu ambayo unatumia, lakini mambo mengine tunaenda zetu kuyapata kule kwenye multi track hapa. Kwa hapa
Mama Kingo, mbona umenuna hivi?
tunaweza tukaweka beat, sema nitatumia beat ambazo zimetengeneza mwenyewe kwa ajili ya copyright, japo kwenye tangazo la mteja kuna beat ambayo nilichukua kwa sababu wao walikuwa wanataka kupiga redioni. Mfano hapa na beat nilitengeneza beat fulani ambayo ilikuwa ni sound track, labda nicheki hapa kuna sound track moja haipo. Sound track kidogo imesheki. Sound track, sound track, sound track, sound track hii hapa. Kwa hiyo nitaichukua hii pia naikamata na kuja kuiachia kwenye Adobe Audition naiweka hapa. Japo unaweza kutafuta tabiti ya mtu mwingine, inategemea na mteja wako, ila kama ni tangazo la YouTube ni vema ukatafuta instrument ambayo haitakuletea matatizo. Unajua unaweza ukatumia beat watu wakatuma copyright, mwisho wa siku ikakuletea majanga. Kwa hiyo kama ni kwa ajili ya radio fresh, kwenye ma TV huko fresh, mimi natumia beat zozote, naweza nika download hata YouTube beat ambayo nimeikubali, ambayo unaona itakuwa na manjegeka, nikaitumia. Mfano kama hii sasa, ya kusikiliza
Mama Kingo, mbona umenuna hivi? Mmeo nimerudi.
beat iko juu. Kupunguza sauti kwenye beat unaweza kupunguza kupitia hapa au kwenye mstari huu hapa. Kwenye mstari ukiukamata unaweka kakasa hapo, alafu nakamata unashusha.
Beat inashuka sauti.
Hata kunipokea hamna. Mama Kingo, mbona umenuna hivi? Mmeo nimerudi, hata kunipokea hamna.
Acha tu mme wangu, kwa yaliyotukuta.
Nini tena mke wangu?
Haya maziwa uliomzoesha mwanao jana yametutokea puani.
Kwa nini?
Nadhani hapo sawa. Nitakuja na kata tu beat yangu hapa mwisho. Tumia hii hapa razo ambayo ni wembe, afu hii huku na delete. Kwa nadhani mpaka hapo tangazo letu linakuwa fresh tu. Ukija kuli right click huku, ukaja kwenye multitrack, unakuja kwenye session nini hapo, una select, una select clip zile ambazo unazitaka ili ku mix down. Kwa hapo ukiwa ume mix down itarudi kule ambako tulikuwa tunaeditia huku, ili uisave kazi yako uitoe. Lakini unaweza kajaza pia, sio beat hivi tu. Unaweza kaweka vitu ambavyo vina uhalisia kama hivyo hapo Mama Kingo, unaweza kaweka labda effect za kufungua mlango za nini. Ukisikiliza
Mama Kingo, mbona umenuna hivi? Mmeo nimerudi, hata kunipokea hamna.
Acha tu mme wangu.
unaona bana, uzuri wa hii hapa pia unaweza kufanya mastering hapa hapa, tangazo lako likawa limeisha. Ukaja kwenye effect hapa, ukaja kwenye tuwekea kabisa kama tunaweza tukamaster na kazi kaenda fresh katika kile ambacho unakifanya. Mastering hapa ni mastering, master sauti yako ikae sawa. Kwa hiyo hapo kiplay,
Mama Kingo, mbona umenuna hivi? Mmeo nimerudi, hata kunipokea hamna.
Acha tu mme wangu, kwa yaliyotukuta.
Nini tena mke wangu?
Haya maziwa uliomzoesha mwanao jana yametutokea puani.
Kwa nini?
Jana mwanao amelilia maziwa, ikabidi nimpigie boda aniletee, ila maziwa alioniletea aisee, hatujalala, matumbo ni yanatuuma, tumeendesha usiku kucha, ndo maana ni tumeregea, tuna taamu hapa.
Mimi waletea maziwa ya Kensi.
Kensi?
Ndiyo, Kensi Milk Njombe. Mmeo nimerudi, hata kunipokea hamna.
Acha tu mme wangu,
kama hii club iko poa, japo unaweza ukafanya setting zako mwenyewe,
kwa yaliyotukuta.
Nini tena mke wangu?
Haya maziwa uliomzoesha mwanao jana yametutokea puani.
Kwa nini?
Jana mwanao amelilia maziwa, ikabidi nimpigie boda aniletee, ila maziwa alioniletea aisee, hatujalala, matumbo ni yanatuuma, tumeendesha usiku
una set vile ambavyo imekaa poa kwenye mastering fresh.
kucha, ndo maana ni
Hapo mimi naona hii imekaa poa,
kucha, ndo maana ni tumeregea, tuna taamu hapa.
Mama Kingo, mbona umenuna hivi? Mmeo nimerudi, hata kunipokea hamna.
kitu kimeisha hicho. Unachofuata hapa ni kusave kazi yako, ukisha na export hapa au una save. Kwa hiyo ukisha save kazi yako hapa, labda una save ni MP3, then unaandika hapa labda Ken's Milk nini nini, alafu una save kazi yako ya kile ambacho umekifanya, tangazo lako linakuwa tayari. Bana, asante. Kama utakuwa kuna kitu umekipata umekiongeza, naomba ucomment hapo chini. Kama unatamani kujua kitu kingine, unaweza pia uka comment hapo chini ukataka unaambie nielekeze nini katika Adobe Audition ama Cubase ama Cool Edit ama FL. Manake zote hizi mimi natumia katika utengenezaji wa sauti tu pindi pale ambapo nataka kupata kitu fulani, natumia FL, natumia Adobe, natumia Cubase, mambo yanakaa fresh. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho natamani kujua, unaweza kaacha comment yako hapo, then tukajua tunafanya vipi. Mimi jina langu ni Gami D. Asanteni sana kwa kufuatilia somo hili la jinsi ya kuboresha sauti yako ikae sawa kwenye Gami DTZ.